Ili kupata matukio mbalimbali, endelea kusubscribe. Neno subscribe lina alama nyekundu lenye kengele. Bonyeza subscribe ili kujiunga nasi. Moja ya habari kubwa ambayo imetreni kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya utenguzi wa kiongozi kule Butiama. Ukiachilia tukio hilo, jana pia kwenye vichwa vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii, kwenye vyombo vya habari mbalimbali nchini na nje ya nchi, inamuhusu mchungaji kule Dodoma ambaye alikuwa yeye anajihusisha na swala la kutaja neno la Mungu lakini akiwa anatumia kile. Kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Januari 23, yani jana 2018, ametengua uteuzi wa mkurugenzi wa halmashauri ya Butiama mkoani Mara, Solomon Ngiliule kuanzia jana kutokana na ubadhilifu wa fedha za umma. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo Saidi ametangaza maamuzi hayo jana zikiwa zimepita siku tatu toka Waziri Mkuu Kasim Majaliwa alipotoa maagizo kwa kaimu katibu tawala wa mkoa wa Mara Bwana Rafael Nyanda kutuma timu ya wakaguzi kwenda kufanya ukaguzi maalum katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Butiama. Waziri Mkuu aliagiza kiongozi huyo kuchunguzwa kutokana na matumizi yasiyoeleweka ya fedha za miradi ya maendeleo zinazotolewa na serikali, zikiwemo shilingi milioni 12 walizotumia kuandaa profaili ya halmashauri hiyo, huku fedha zingine ni pamoja na shilingi milioni 70 za elimu maalum, shilingi milioni 288 za mradi wa maji Butiama ambazo zote hazijulikani zimetumikaje. Kuhusiana na barua inasema kwamba taarifa kwa umma kufuatia ziara ya kikazi iliyofanywa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kasim Majaliwa, mbunge amebainika wazi kuwa mtendaji walio chini ya baadhi ya halmashauri wamezidiwa kusimamia vyema maeneo ya kazi. Kutokana na hali hiyo, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye pia ni waziri mwenye dhamana chini ya TAMISEMI ametangaza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Butiama ndugu Solomon Kamule Ngulile kuanzia hii leo ameacha kazi. Pia namwelekeza katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI kuchukua hatua stahili kwa mweka hazina aliyehusika wakati wa matumizi mabaya yaliyofanyika na fedha hizo za serikali. Na watakia watendaji wote walio nchini chini ya tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa kufanya kazi kwa uweledi wa kuzingatia kanuni na utumishi wa umma na kuheshimu rasilimali za nchi zinazotumika kwa maslahi mapana ya wananchi na taifa. Hapa chini kuna saini yake imeandika Selemani Jafo Saidi, waziri wa nchi tawala za TAMISEMI. Kazi yako ni moja tu, kuhakikisha unapata taarifa na endelea kusubscribe. Chao.